Kikosi kinachotarajiwa kuwakilisha Kenya kwenye ubingwa wa dunia kule London mwaka huu kimetajwa baada ya kukamilika kwa mbio za mchujo katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, mibabe kadhaa ikiwemo bingwa Olimpiki katika mita 1500 Faith Chepngetich, mshindi wa fedha kwenye Olympic mita 5000 Hellen Obiri, Julius Yego kati ya magwiji wengine wa Kenya wakijumuishwa kwenye kikosi ambacho kinatarajiwa kung'aa kule London.
Baada ya kushamiri katika mchujo wa kuchagua kikosi ambacho kitawakilisha Kenya kwenye ubingwa wa dunia kule London, Hellen Osando Obiri, mshindi wa fedha kwenye mbio za Olimpiki katika mbio za mita 5000, anatarajia kutamba kistadi kwenye ubingwa wa dunia mwakani. Obiri alitoa ushindi mbele ya Margaret Chelimo na Sheila Chepkirui na ana imani ya kubobea kule London.
Kitu tunaenda kuangalia kwanza ni tuingie finals because it's nobody's game, but ile kitu naamini niko shape ambayo sijaikuwa maishani mwangu. I'm going to work hard and I'm going to do something.
Faith Chepngetich, bingwa Olimpiki kwenye mbio za mita 1500, naye akaendeleza ustadi wake na kutoa ushindi kwenye kitengo cha mita 1500 na atawakilisha Kenya pamoja na Winnie Chebet na Sela Chepleting.
Ninaenda kufanya mazoezi yangu saa hii mzuri juu najua 1500 ni competitive race na kuna kwa na newcomers na kuna Sifan Hassan huyu wa Netherlands, so najua itakuwa competitive race kule London na natarajia mazuri kule.
Katika kitengo cha wanaume, kwa mara ya kwanza Ronald Kwemoi atashiriki kwenye ubingwa wa dunia baada ya kutoa ushindi kwenye mchujo na kusajili dakika 3 sekunde 30.89. Timothy Cheruiyot na Elijah Manangoi walimaliza katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia, huku Asbel Kiprop ambaye hakumaliza mbio hizo akiwa na nafasi ya kushiriki kama bingwa mtetezi. Bingwa wa mbio za nyika ulimwenguni Geoffrey Kamworor naye akawa babe kwenye fainali ya mbio za mita 10,000, huku Bedan Karoki na Paul Tanui wakimaliza katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Ari yao ni kumlaza Mo Farah kwenye ubingwa wa dunia kule London.
Mo Farah is using always the same technique to beat us, and he's used to that technique, so he's sure of himself. But for us, this time we need to change the technique. We are going to sit down and see how we are going to do, because we have to, this time round it's the time, and if it's not the time, it's right now.
Huwa tunasaidiana sana, so nimefurahia ku make your team. So najua tukienda venye tulifanya Beijing Championship tunaweza fanya vizuri tukishikana venye tulishikana.
Julius Yego naye akarusha mkuki mita 87.97 na anatarajiwa kushamiri katika ubingwa wa dunia. Moses Wahisi, KTN Michezo.